Hatuwezi kuwa sote walimu wa kwaya, lakini sote tunaweza kuwa wanakwaya. Amen.
Amen.
Hatuwezi kuwa sote waombezi, lakini twaweza kuomba sote. Bwana alipe.
Amen.
So, kila mmoja na maeneo yake. Hebu angalia tu mfano rahisi wa macho na pua. Hebu angalia macho na pua. Utago matsogo na pulayo. Maana inaweza kuwa kumanya pula hiho na macho hiho. Bwana alipe. Tuko pamoja. Angalia macho na pua, kazi yake Bwana. Kuna kitu kimeoza pale njiani wapita, utashangaa mapua tayari ishasikia harufu ya kile kitu kimefanya nini? Kimeoza. Angalia macho Bwana, macho yatashangaza, maana lazima gandahu kago macho, lazima galole kanza. Tachamba pula inusa, lakini macho gaendeze gaone kuzola noni ho hatuazola noni. Ijeri sije. Bwana alipe viungo. Sasa ushirika ili udumu, hawa watu lazima waondoe masengenyo. Hawa watu kunung'unikana lazima kuondoke, ndio ushirika udumu. Kama tutatembea pamoja na wewe kazi yako ni kunung'unika, tangu utosi hadi wayo walinung'unika tu, waliruna. Chikauma. Sisi machi kujae. Bwana asifiwe. Mimi ni mchoni. Lakini simachi kama chikujaje tamka hivi. Bwana asifiwe. Ndio nikakuonyesha ile picha ya kwamba hatuwezi kuwa sote kwamba sisi yani tumwili, yani mwili mmoja basi kiungo kimoja kwa kinafanya kazi yani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna mwingine atakuja afagie na kupanga vile viti, ni kazi yake. Nikikwambia mimi uje ufagie kila siku utasimwa, utachoka. Lakini Bwana anakuhimiza pale ndani. Hiyo ni huduma Mungu ameachilia ndani yako.
Yes.
Bwana alipe.
Amen.
Tuko hapa. Na wewe nawe Bwana, sikiza. Wewe ni kiungo, usifikie kiwango cha kujaa kiburi, maana wewe watu unasema mimi ni mkono, lazima. Bwana sikiza. Wewe ni mkono, mimi nami ni meno. Maana pasipo ukiwa ni mkono utatiaje hapa ndani kama mdomo umefumba? Bwana alipe. Odonjera waru ndarejiza jano mlomo ni chama ufumba. Na chama ufumba yule mtu ni newaje? Ni bubu. Mlomo fumba. Bwana alipe.
Amina.
Kagomba. Kaufuguka mlomo. Bwana asifiwe. Mguse jirani yako mwambie uko hapa ama umesafiri. Anaweza kuwa na rema kwekwe kuko. Anaweza kuwa kwekwe ni kuko ndani. Bwana Yesu asifiwe.
We.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa mahali pamoja, wakidumu katika mafundisho, wakidumu katika maombi. Kila mtu kila kitu hakuhesabu kama ni chake. Ushirika Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe ni kiungo, mimi nami ni kiungo. Tushikane, tufanye kazi vizuri, kazi isonge mbele.
Kweli?
Umwembaji bekukutika chitutu, maana umwembaji unamanya kwemba. Shindwa. Bwana asifiwe. Viungo lazima vishirikiane. Mguu unatembea, mkono unashika, pua yanusa, haya meno nayo yanafanya kazi, macho yanaona, kila kiungo kinafanya kazi yake kwa kushirikiana na kwa kupendana. Maandiko yanasema kuna vyombo vidhaifu, lakini pia ni vyombo vya maana katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana ameachilia karama ya uombezi ndani yako, ifanye ile karama, fanya. Bwana ameachilia mzigo wa kuomba, jambo mpaka litakapofanyika ndio Bwana akuweke huru, ama wakati huo ndio unakuwa huru, maana Bwana amekupatia hiyo kazi, ifanye.
Yes.
Sema amen. Maana mimi siwezi funga siku 7, wewe ndo unaweza. Hiyo ni kazi yako, ni karama Bwana ameachilia ndani yako. Kazi yako ni kuvaa magunia, kujipaka majivu, yani kuingia ndani kumwambia Bwana niko hapa mpaka hili jambo lifanyike.
Yes.
Hiyo ni kazi yako. Bwana asifiwe.
Amen. Yes.
Na mimi nami nitafanya kazi yangu. Mimi kuna kitu ambacho msikipendi kabisa. Huwezi nilazimisha nifanye kitu ambacho mimi siko katika hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Neema ya uchungaji Bwana ameachilia ndani yangu, sawa, lakini hautanilazimisha niwe mchungaji kwa wakati ambao Bwana hajaniambia. Siwezi. Nasifiwe.
Amen.
Hili nimekosana watu wengi sana. Na mimi sina shida na hiyo. Maana utajiingiza mahali kisha mwishoni utateseke. Kuna mchungaji pale sehemu za Bokini aliaga dunia, Overseer Mathias Magambo, na assistant pastor na wazee wake wa kanisa wakawa wamekosa nguvu kabisa hata kusimama madhabahuni. Wakaniomba mimi, maana nilikuwa karibu na yule overseer sana, maana kulikuwa na ushirika wa wachungaji kule Pingilikani na mimi nilikuwa coordinator wake. Sasa kwa sababu nilikuwa karibu na yeye sana, walipokaa pamoja, alipoaga dunia tu, nikatembea na hao mpaka kuzika. Kisha baadaye wakasema hautaondoka hapo, utakuwa hapa mpaka utakapopata nguvu za kuendelea. Bwana asifiwe. Nikamwomba Bwana akanisaidia, nikawa na hao kwa miezi ya kuhesabu. Na malengo ya kuwa pale, niliwaambia kabisa kwamba siko hapa ati mniite mchungaji wa hili kanisa. Sikiza niwaambie, niko hapa kuwasaidia ili mfikie mahali kwa kuvaa kile kiatu ambacho yule overseer alikuwa yuko nacho, ukivae uendelee mbele na safari. Bwana asifiwe. Kwambia assistant pastor, mwambia sikia, kile kiatu ambacho alikivaa alikuwa nacho yule akili, sasa wewe ndio utakivaa. Hasa nataka tusaidiane, utakivaa namna gani kile kiatu, na kanisa lote kwa ujumla. Kaliambia kanisa, tunaenda Kongowea tukanunue socks, maana hii kiatu ni kubwa sana hii. Amen. Twaenda Kongowea, twendeni sokoni sote tukanunua socks zile nzito. Lazima kuna zile socks za mitumba nzito eh. Tukanunua socks pea ya kwanza, tuje tuvae kile kiatu. Tukaenda sokoni. Katika ulimwengu wa roho, unajua unaona kwamba mimi tulienda sokoni sote. Haya ni mambo ya kiroho bwana. Tukatembea tukaenda sokoni tukanunua pea ya kwanza ya socks. Tukaja tukavaa kile kiatu. Tulipovaa kile kiatu, bado china bagala bagala bagala. Kiatu ni kikubwa bwana, ni kirefu. Nikamwambia Jumapili nyingine twendeni tena. Hayo ni mambo nilikuwa nafundisha mwezi mzima kwanza, ili kutulie, mioyo itulie, watu wawe vizuri. Amen.
Amen.
Na yule mchungaji naye alikuwa, yani wale ile kanisa vile amelibeba. Kwa unasikia kwamba amelibeba tu vizuri. Na sasa kwa sababu hiyo wale walikuwa wamejeruhika moyoni mwao. Sasa mwezi wa kwanza akawa anafundisha hilo. Tukaenda tena, tukaenda kununua pea pili ya socks. Tukaja tukavaa kiatu ikawa bado haijakuwa kutulia. Tukaenda kwa mara ya tatu tukanunua tena socks ya tatu, pea ya tatu. Tukaja tukavaa. Tukasema kidogo. Ambia mwenzako kidogo. Haleluya. Ikawa sasa kidogo kinaanza kutulia pale. Lakini bado nikawaambia sasa kwa mara ya mwisho twendeni Kongowea tukanunue tena pale sokoni, tukanunue tena pea ya 4. Ni ya tatu ama ya 4? Ya 4. Tukaenda tukanunua, tukaja tukavaa. Tulipovaa tukaona kiatu sasa kidogo imeendelea vizuri, sasa haiwezi toka. Lakini kuna kanafasi kadogo, tukamwambia kile kanafasi kidogo tukatema karatasi sasa. Tukate makaratasi. Kila mmoja akate nini? Karatasi. Bwana asifiwe. Akate karatasi. Ingiza kule mwisho. Singiza, ingiza kule mwisho kule. Ili yale vile vidole vinagusa ile kugusa ile karatasi kule, tunajua kwamba imefika mwisho na kiatu haivuki tena. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Nikawasaidia kanisa lile kwa miezi 3 na nusu. Wakati nataka kuwaaga wakawa wamekataa, nikawaambia.